Christian, they commit a great sin more than even a sinner themselves.
Wakristo wanafanya dhambi kubwa zaidi ya wenye dhambi wa huko nje.
Christian, they send many people to hell
Wakristo wanawatuma watu wengi kuelekea kuzimu kuliko shetani mwenyewe,
more than devil himself. That God, he has given us love.
kwamba Mungu ametupa upendo,
But as a Christian, we hold that love.
lakini sisi Wakristo tunaushikilia upendo, hatuusambazi huo upendo kwa wenye dhambi
We don't display that love to the sinner people so that they must receive Jesus Christ.
ili kwamba waweze kumpokea Yesu Kristo, lakini sisi tunaushikilia huo upendo na tunaendelea kuwahukumu.
But as we hold that love and we remain judging them, condemning them.
Tunahukumu
In our life,
katika maisha yetu.
what matters,
Kinachojalisha
God to glorify himself.
Mungu ajitukuze mwenyewe,
Because if we cannot allow him to glorify himself in us,
kwa sababu kama hatumruhusu yeye mwenyewe ajitukuze ndani yetu,
we can see ourselves glorifying ourselves
tunaweza kujiona wenyewe tunajitukuza,
or devil taking place
ama shetani akichukua nafasi katika maisha yetu.
in our life. So this prayer
Kwa haya maombi
is very important.
ni muhimu sana.
As you know,
Kama unavyofahamu,
God, he hates a pride man,
Mungu anamchukia mtu mwenye kiburi,
the man who loves to glorify himself.
mtu anayependa kujitukuza mwenyewe.
So sometimes you may not know
Kwa wakati mwingine unaweza usijue kwamba unajitukuza mwenyewe.
that you are glorifying yourself. You may glorify yourself through judging others.
Unaweza kujitukuza mwenyewe kwa kupitia kuwahukumu wengine.
When you judge others, most of us, we don't know the way of glorifying ourselves.
Unapowahukumu wengine, unajua tulio wengi hatujui namna ya kujitukuza wenyewe.
We think the way of glorifying ourselves
Tunafikiri njia ya kujitukuza wenyewe
is having money, having pride.
ni kuwa na fedha, ni kuwa na kiburi.
So if you have money, so you can glorify yourself.
Kwa ukiwa na fedha ndio unaweza kujitukuza mwenyewe.
No, you may be poor, you may be empty, but you glorify yourself
Hapana. Unaweza kuwa maskini, unaweza usiwe na chochote, lakini bado unajitukuza mwenyewe
through judging others, making yourself better
kupitia kuhukumu wengine, kujifanya mwenyewe bora
more than others,
kuliko wengine,
making yourself you know better
kujifanya mwenyewe unajua zaidi kuliko wengine,
more than others, judging one another,
kuhukumiana.
every day seeing others they are wrong.
Kila siku unaona wengine wanakosea,
So you are making yourself perfect.
kwa unajifanya mwenyewe kuwa mkamilifu.
That's why even Jesus himself, when he was living in this world, he did not glorify himself.
Ndio maana hata Yesu mwenyewe alipokuwa anaishi hapa duniani hakujitukuza mwenyewe.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He did not glorify himself.
Hakujitukuza mwenyewe.
I said because said yesterday, I just caught the face of the prostitute with Pharisees,
Nisema kuhusiana jana, nisema ule mstari kuhusiana na yule kahaba
is Pharisees
na wale Mafarisayo.
ambao walikuwa wamemchukua yule kahaba wakampeleka mwalimu mwema, si nini, mbele nzuri, huyo ametenda dhambi, lakini Musa amesema watu kama watu wapige kwa mawe. Praise God, hallelujah. What Jesus said,
Yesu alisema nini?
but because those people, they saw themselves that they are better,
Kwa sababu wale watu walijiona wenyewe kwamba wao ni bora, wanafanya vizuri,
they are doing well, they are correct.
wao wako sahihi.
Praise God, hallelujah. What do you have to say, Master?
Unasemaje kiongozi wetu?
He said, my answer,
Akasema jibu langu,
if anyone among you
kama mtu yote katikati yenu hajafanya dhambi yote, kwa yeye ndo awe wa kwanza kumtupia jiwe.
is not commit a sin, so must be a first person to praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Say, no one
Akasema hakuna hata mmoja aliyejitokeza.
remain there. Do you get it? So these people, they were glorifying themselves.
Kwa hao watu walikuwa wanajitukuza wenyewe.
So most of us, we think to glorify ourselves it's only when you have money, you are fame, so that you can glorify yourself.
Kwa hiyo tulio wengi tunafikiri kujitukuza wenyewe ni pale tunapokuwa na fedha, umaarufu wako, so ndio maana yake unajitukuza mwenyewe.
You may be empty
Unaweza usiwe na chochote
and glorify yourself.
na bado unajitukuza mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Eneo ambalo Unajitukuza mwenyewe bila wewe kujua, mwambie Mungu alichukue nafasi. Because as a human being,
Kwa sababu kama wanadamu
we are doing a lot of wrong things
tunafanya vitu vingi kwa kukosea
without ourselves knowing that is wrong.
bila sisi wenyewe kujua kwamba tunakosea.
Christian, they commit a sin more than even the sinner people.
Wakristo wanafanya dhambi kuliko hata wenye dhambi huko nje.
Christian, they commit a great sin more than even a sinner themselves.
Wakristo wanafanya dhambi kubwa zaidi ya wenye dhambi wa huko nje.
Christian, they send many people to hell
Wakristo wanawatuma watu wengi kuelekea kuzimu kuliko shetani mwenyewe.
more than devil himself. Why?
Kwa nini?
God, he has given us love
Mungu ametupa upendo
because he know one thing.
kwa sababu anajua jambo moja.
The only way that can make the sinner to be saved is the love of God in you.
Njia pekee ambayo inamfanya mwenye dhambi aweze kuokolewa.
But as a Christian, we hold that love.
Lakini sisi Wakristo tunaushikilia upendo.
We don't display that love to the sinner people so that they must receive Jesus Christ.
Hatuusambazi huo upendo kwa wenye dhambi ili kwamba waweze kumpokea Yesu Kristo.
But as we hold that love and we remain judging them,
Lakini sisi tunaushikilia huo upendo na tunaendelea kuwahukumu.
condemning them,
Tunahukumu,
backbiting them.
tunawasengenya,
Yet we know in this world no one loves sin.
wakati tunafahamu kabisa hapa duniani hakuna hata mmoja anayependa dhambi.
Even you, you do not, you even those days unakumbuka hata leo kwamba unatamani hata usinge subutu kabisa hata kuzini.
Hata wewe mwenyewe, hata wewe siku za nyuma huko.
If why I did this.
Kwa nini nifanye hivi?
Praise God. Are we together?
Tuko pamoja?
Hutaki hata kusikia habari zako za zamani, hutaki hata kusikia. Praise God. You are wrong. Are we together? Yes, but it's a love save you.
Lakini ni upendo umekuokoa.
Upendo kwa asili unakaa ndani ya watu waliookoka. Na lengo la Mungu kuweka upendo, ndio maana Yesu Kristo alipopokea upendo wa Mungu Baba alikwenda kudisplay. Kwa nini? Kwa waovu. Do you get it? Kwa nini? He not hate anyone, he not condemn anyone.
Hakumchukia yoyote, hakumhukumu yoyote.
Praise hallelujah. At the end of the day, he showed us, he died for us to save us.
Mwisho wa siku alituonyesha, alitufia kutuokoa.
The love. Tunasema hakuna mtu mwenye upendo kama huu. So what makes us to die for us?
Kwa nini kilimfanya Yesu Kristo atufie?
Love.
Ni ule upendo.
Love. Do you get it?
Upendo.
It's a love.
Ni upendo.
Na kupitia ule upendo ndio maana the Bible is telling us mtu asiwahukumu kwa lolote.
Biblia inatuambia
Si ndio hivyo? Kolosai nafikiri 2, kuanzia 9.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mkono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Do you get it?
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Asiwahukumu ninyi. Praise God. I want there. I want there. Akazigomea msalabani. Mtu asiwahukumu ninyi. The sin that the Christianity we are committing, it is a bad sin.
dhambi ambayo Wakristo tunaifanya na ni dhambi mbaya,
Praise God. Holding the love that Christ he give us.
kushikilia upendo ambao Kristo ametupa.
We don't display the love.
Hatuusambazi upendo,
Tunashikilia. Selfish.
ubinafsi,
And the God he give us.
na Mungu ametupa.
Verse ya John.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui Kwa kuwa haukumtambua yeye.
Praise God, hallelujah. Upendo tunakaa wapi? Eh? Where love stay?
Upendo unakaa wapi?
Kwa nani anatakiwa aokoe wenye dhambi? Nani anatakiwa kuokoa wenye dhambi? Ni wewe. Kwa sababu Yesu alikuokoa wewe. Si ndio hivyo? Na kwa nini? Upendo. Kashamaliza kazi yake, ameondoka. Wewe sasa ndio una kazi ya kumpa mwingine nini? Upendo. Ila wewe hutaki. Upendo wako ni kwa watoto wako na kwa washirika wenzio tu basi. I want to tell you,
Nataka nikwambie
when the Bible is telling us
pale ambapo Biblia inatuambia
we should not love the world.
tusiupende ulimwengu,
Praise God. We should not love the world.
tusipende dunia.
There is something not good in the world.
Maanake kuna kitu ambacho hakiko sawa ama hakiko kizuri hapa duniani.
Praise God, hallelujah. So we must love God
Kwa lazima tumpende Mungu
better we can.
kwa kadri tuwezavyo.
Praise God, hallelujah. The Bible is telling us, and it's clear.
Biblia inatuambia kwa wazi kabisa,
Kwanza Yohana chapter 2 verse 15 there.
Nasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Do you get it?
naweza kupata,
We should not love the world.
tusipende dunia.
Complaining because you don't have job, complaining because you don't have money, complaining because this, complaining, complaining, complaining.
Kulalamika kwa sababu una kazi, kulalamika kwa sababu una fedha, kulalamika kwa sababu hiki na hiki.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
As I said yesterday,
Kama nilivyosema jana,
we must be satisfied with the love of God.
lazima tutosheke na upendo wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.